وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، Tupo katika mlango mpya katika kitabu Siyam, katika kitabu hichi cha Zaadul-Mustaqni'. Kitabu ni Zaadul-Mustaqni', muallif ni Sharafuddin Abu Naja Al-Hajjawi. Na ndani ya kitabu hichi tunasoma kitabu Siyam. Tumesema kitabu liljins tahtahu anwa, katika hizo anwa ni hizi abwab. Na leo sehemu ya 7 ya darsa hii ndio ambayo inazungumzia babu saumi at-tatawwu, babu saumi at-tatawwu, mlango unaoelezea funga za sunna. Tumeyazungumza yaliyopita katika darasa hizo mambo yanofungamana na Ramadhan, fadhila zake na mengi ambayo tumeyazungumza katika fawaid ambazo sikumbuki kama tulizitaja, na leo huenda ikawa Allah amekadiria kukumbuka. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili Hijria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9. Ramadhani ngapi? 9 amefunga. Kwa mwaka wa pili Hijria Ramadhani ndio ilifaradhishwa. Kwa hiyo hii ni faida ambayo katika darasa ya mwanzo huenda sikuitaja, Allahu aalam, lakini pia iongezewe katika faida. Sawa. Kwa hiyo tumeyazungumza hayo na zile funga nyingine za lazima kama za kafara, ni kafara tumezitaja, funga za nadhiri tumezitaja kwamba hizi ni katika aina za lazima za funga. Kwa hiyo leo tunaingia katika funga za mlango za funga za sunna. Yaqulu al-musannifu rahimahullah, yusannu siyamu ayami al-bid, inasuniwa, yani katika sunna kufunga masiku meupe, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, yusannu. Na imekuja hadithi katika hilo, na vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siyamu thalathat ayyam min kulli shahrin sawmu dahri kulli, kufunga siku tatu kila mwezi basi ni sawa na mtu kufunga mwezi mzima. Kwa hiyo kufunga ayyamul bayd, wanasema ulama, inatosheleza kuifanyia kazi hadithi hii kufunga siku tatu kila mwezi, ambapo hadithi hii ni muttafaqun, hadithi hii ni muttafaqun alayhi ya kufunga hizo siku ngapi? Siku tatu nyeupe. Hadithi ya kufunga siku tatu kila mwezi ni hadithi muttafaqun alayhi, na hadithi ya Kufunga siku tatu nyeupe ni hadithi amepokea Imamu Tirmidhi wa Nasai wa Ahmad na wengineo kutoka kwa hadithi ya Abi Dharr. Wahasanahu Albani, na Imam Albani amehasinisha hadithi hii kwamba ni hadithi hasan. Kufunga masiku meupe, na yameitwa masiku meupe kwa sababu usiku wa masiku hayo kunakuwa kuna mwezi wenye kung'aa. Kwa kuna ubora kufunga ndani ya masiku hayo. Na kama mtu atakosa labda mwezi 13, aweza kufunga mwezi 14, 15, 16, kwa sababu bado mwezi unang'aa, siku wake kuna bara mwezi. Lakini yatosheleza mtu kufunga siku tatu katika kila mwezi kwa hadithi hii muttafaqun alayhi, iwe ni mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi, au mwisho wa nini, au mwisho wa mwezi. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu thalathata ayyam min kulli shahr. Anasema Aisha, la yubali hal samaha min awwal shahr au wasatihi au akhirihi. Na Mtume alikuwa hajali kafunga siku tatu hizo mwanzo wa mwezi au katikati au mwishoni. Kwa ni sunna mtu kila mwezi kufunga siku ngapi? Siku tatu. Kwa kama itakuwa ni katikati, basi ni bora mtu akasadifu yale masiku mangapi? Meupe. Lakini mtu akifunga mwanzo wa mwezi siku tatu yamtosheleza kuwa amepata siku tatu za mwezi. Na atakayefunga ayyamul bayd ambazo ni siku tatu hizo, akifunga mwezi 13, 14, 15, pia yamtosheleza kwamba amepata funga ya siku tatu kila mwezi. Na hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifananisha ni sawa na funga ya mwaka mzima. Sawa? Ni sawa na funga ya mwaka mzima, kufunga kila mwezi siku tatu. Kwa hiyo kwa miezi 10 utakuwa umefunga siku ngapi? 30. Miezi 12 siku 36. Walhasanatu bi'ashri amthaliha ni sana 360 mwaka huu. Na wachuoni nasema Bwana Mtume sallam aliposema hivi alikuwa ana maana, miongoni mwa maana ni hizi katika hikma ya kusema hivi, sababu matendo alhasana jema bi'ashri amthaliha. Tumeelewana? Kwa hii ni katika sunna. Wal ithnain, na vile vile kufunga siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumatatu, nalo pia ni katika sunna. Sawa, ni katika sunna kufunga Jumatatu. Na imekuja hadithi ambayo wamekhtalifiana wanawachuoni juu ya kuisahihisha na kuidhoofisha, lakini ameisahihisha Allama Albani rahimahullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa illa ya kufunga siku ya Jumatatu pamoja na siku ya Alhamis, wal-ithnain wal-khamis, kufunga Jumatatu na Alhamis. Akasema bi annahuma yawman, kwa sababu hizo siku mbili Jumatatu na Alhamisi tu'radu fihima al-a'malu 'ala Allah azza wa jalla, siku hizo yanadhihirishwa matendo kwa Allah tabarak wa taala. Qala fa uhibbu, basi mimi napenda an yu'rada amali wa ana saimun, napenda yadhihirishwe matendo yangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa maana kufunga Jumatatu na Alhamisi fadhila zake au illa au sababu ya kufunga ni kuwa siku hiyo matendo ya waja hudhihirishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa Bwana Mtume sallam akawa anapenda yale matendo yakidhihirishwa, yeye amefunga. Tumeelewana? Na imethibiti katika hadithi ambayo ni sahih, ambayo ni hadithi ameitoa al-Imam Muslim, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa juu ya funga ya Jumatatu akasema, dhaka yaumun wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa, wa bu'ithtu fihi, na ndio siku ambayo nimepewa utume, Sawa. Wa unzila alayya fihi, na pia imeteremshwa Qur'ani ndani ya siku hiyo. Sawa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiifunga siku hiyo. Ama kufunga siku nyingine isiyokuwa Jumatatu na Alhamisi ambazo hazitotajwa hapa, Jumanne, Jumatano, hii ni kufunga tu mutlaka, mtu aweza akatiania akaamua kufunga lillahi ta'ala akapata ujira huo. Wa sitti min Shawwal, na vile vile katika funga za sunna ni kufunga siku sita katika Shawwal. Tumeelewana? Na tushaelezea man sama Ramadhan, sawa, yoyote atakayefunga Ramadhan alafu akafatisha wa atba'ahu, na akafatisha sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullahu. Atakayefunga Ramadhan kisha akafatisha siku sita katika mwezi wa Shawwal ni kana kwamba naye amefunga mwezi mzima. Ramadhani siku 30 na zile sita 36, alhasana bi'ashri amthaliha 360. Umeelewana? Mslimu kakimbia, wengine anasema kesho ndio kuna maswali. Kesho mtu bora usijibu, lakini mwenda bure sio sana mkaa bure. Au sio? Na maswali sasa tutauliza siri siri, hatuweke speaker. Wa shahri al-Muharram, vile vile ni sunna kufunga mwezi wa nini? Mwezi wa Muharram, kwa hadithi sahihi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema afdalu siyam ba'da Ramadhan shahrullahi al-Muharram, au shahri bimaana siyam shahrillahi al-Muharram. Bora ya funga afdalu siyam ba'da Ramadhan shahrullahi al-Muharram, bora ya funga baada ya Ramadhan ni funga ya Ramadhan. Hadithi akhrajahu Muslim min hadithi Abi Hurairah. Yani afdalu siyam baada Ramadhan ni funga ya mwezi wa Allah ambao ni mwezi wa Muharram. Tumeelewana? Kwa hadithi hii ambayo ameitoa al-Imam Muslim, hadithi ya Abu Huraira, inaonyesha baada ya Ramadhan bora ya funga ni funga ya mwezi wa Muharram. Min ajli dhalika ikhtalafa al-ulama, je, kufunga mwezi wa Muharram na Shaaban ipi bora? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yani alikuwa katika mwezi anaofunga zaidi lakini haukamilishi, yani illa qalil, ni mwezi wa nini? Wa Shaaban. Umeelewana? Kwa hii ni khilafu baina al-ulama, na wa Sheikh Al-Uthaymeen anasema bora ni mwezi wa Shaaban, kwa sababu Bwana Mtume sallam ndo alikuwa akiufunga wote isipokuwa siku chache, na hakuna tanaqud. Haya ni masala yanakuja. Mtume sallam anauliza ayu a'mal au ayu amalin afdal, anasema as-salatu fi waqtiha. Mwingine anakuja anamwambia jihadi fi sabilillah. Mwingine anakuja anamwambia birrul walidain kadha. Tegemea na mtu alivyo na kadha. Kwa hiyo Muharram una fadhila zake na Shaaban vile vile una fadhila zake. Kwa ni sunna. Sawa. Wa akaduhu al-ashir, na yani zile ambazo zimetiliwa msisitizo hasa kufunga katika huo mwezi wa Muharram ni siku ya 10 ambayo ni siku ya nini? Ya Ashura. Thumma at-tasi', kisha nini? Thumma at-tasi', kisha siku ya nini? Siku ya 9. Sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kufunga siku ya Ashura alitoa majawabu.
Akasema ahtasib ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu, nataraji na nategemea na nadhani kwa Allah tabaraka taala, kwamba funga hii inafuta madhambi ya mwaka uliopita, qablahu, mwaka uliopita, kabla ya ile siku. Naam. Kwa hiyo kwa faida hii au fadhila hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikokoteza kufunga siku ya Ashura mwezi 10 Muharram. Na siku ya 9 kwa hadithi hii vile vile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la in baqitu au la in ishtu ila qabil la asumanna at-tasa, kama nitaishi mpaka yani mwezi wa Muharram ujao au mwaka ujao au funga ijayo ya Ashura, basi nitakuja kufunga yani siku ya 9 pamoja na ya 10, siku ya 9 pamoja na 10. Kwa vile vile ni sunna mtu katika mwezi wa Muharram akafunga siku ya 9 katika mwezi wa Muharram na siku ya ngapi? Siku ya 10 ambayo ni siku ya Ashura. Na hii ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimwokoa nabii wa Allah, nabii wake Musa alayhi salam na watu wake, wa ahlaka Fir'aun. Mwezi wa Ashura, yani siku ya Ashura mwezi 10. Siku ya Ashura ndiyo siku ambayo Allah alimwokoa Musa alayhi salam na watu wake, na ndio siku alomwangamiza Firaun sawa na watu wake, kama ilivyothibiti katika sahihi yani. Sawa. Na vile vile katika hadithi hii Sheikh Al-Uthaymeen anasema kuna dalili ya kwamba tarehe na miezi ilikuwa ikitumiwa kabla ya nabii wa Allah Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni miezi hii nini? Miezi qamaria, as-sabt wa kadha, al-ahad, Muharram. Ndio maana ikajulikana kwa mwezi huu wa Muharram tarehe 10 aliokolewa Musa. Kuwa na Januari wala Februari, Anno Dominus na vitu gani? Sawa. Kwa hiyo ni sunna kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, na vile vile mtu akaweza kufunga siku ya 9. Sawa. Imekuja hadithi ambayo ni dhaifu kuonyesha kwamba kufunga siku kabla yake au baada yake, ni hadithi wameidhoofisha ulama. Kwa Allahu aalam, arrajih ni mtu ni sunna kufunga mwezi 9 na mwezi 10 katika mwezi wa nini? Wa Muharram. Na ambaye hakuweza kufunga mwezi 9 basi asikose ule mwezi 10, siku ya 10, kwa sababu ndiyo nini? Ndio siku yenyewe ya Ashura, ambapo fadhila zake ni mtu anasamehewa dhambi za mwaka uliopita. Tumeelewana? Na maulama kwa dalili nyingine dhambi hizi ziwe ni nini? Duna ish? Duna al-kabair, zisiwe yale madhambi makubwa. Sasa madhambi makubwa kama yatasamehewa ndani ya siku hii, lakini uambatanishe na nini? Na toba. Lakini yale madogo yatasamehewa hata kama hukufanya toba, kwa funga tu, fadhila ya funga. Ramadhan ila Ramadhan, aljumaa ila aljumaa, sawa, vile vile salawat alkhams, hizi ni mukaffirat bima, yani mukaffirat lima bainahunna, lakini kwa sharti inijtanibat ish alkabair, dhambi makubwa yakiepushwa. Kwa haya yanasamehewa ni madhambi madogo ala rajih, na makubwa yatasamehewa maa tauba.
Wa tis'i Dhulhijja, na vile vile ni sunna kufunga siku 9 za Dhulhijja. Sawa? Dhulhijja siku 9 za mwanzo, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa?
Hii ya tano. Ya tano.
Ya tano kivipi? Sijaelewa. Yaani mfululizo wa zile funga za sunna.
Naam.
Wallahu a'lam, sikuzingatia hilo. Na dalili ni kauli yake, ma min ayyam al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna masiku ambayo matendo bora yanapendeza zaidi kwa Allah tabarak wa taala kuliko masiku haya 10. Kwa hadithi hii ambayo ni hadithi fi sahih akhrajahu al-Bukhari, ma min ayyam sawa al-amalu salih ahabbu ila Allah, matendo bora, matendo mema, amalu salih, matendo mema yanapendeza kwa Allah, hakuna katika masiku kuliko masiku haya. Kwa hadithi hii funga inaingia kwa sababu ni katika matendo bora, ni katika matendo bora inaingia. Sawa. Na imekuja hadithi, naweza labda mkasoma soma mkakuta kwamba imekuja hadithi na imethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazifungi hizi siku. Sawa, alikuwa hafungi. Hadithi ambayo ameitoa al-Imam Muslim min hadithi Aisha, alikuwa hafungi siku hizi. Na imekuja hadithi nyingine annahu kana yasumuha. Hadithi hii ambayo alikuwa akizifunga ni hadithi baadhi ulama wameidhofisha. Imam Ahmad ameisahihisha na akasema baina ya hadithi hizi kuna taarud. Na Sheikh Al-Uthaymeen anasema iwe dhaifu iwe sahihi, hadithi ya kwamba alikuwa hazifungi ni sahihi, tumesema ameitoa Imam Muslim, na ile ambayo alikuwa akizifunga tumesema ni hadithi ambayo baadhi ulama ameidhofisha. Sawa, akiwemo Al-Albani, dhaafahu Al-Albani. Kwa hiyo hadithi alikuwa hazifungi siku hizi 9 katika Dhulhijja, hadithi ameitoa al-Imam Muslim sahihi. Na hadithi imekuja alikuwa akizifunga, lakini hadithi hiyo ameidhofisha maulama akiwemo Allama Albani. Sasa Sheikh Al-Uthaymeen anasema kwa sababu kuna taarud, sahihi ni kufanyia kazi hadithi ipi? Ma min ayyam al-amalu salih ahabbu fihinna ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Lakini kutokufunga pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haionyeshi kwamba haifai kufunga, kwa sababu hadithi imekuja am, hakuna matendo mema yoyote kupendeza mbele ya Allah ndani ya masiku, yani hakuna masiku ambayo matendo mema hupendeza kwa Allah tabaraka taala kuliko masiku hayo. Kwa hiyo inaingia saumu, inaingia qira'atul Qur'an, inaingia dhikri, inaingia lolote. Kwa mtu kutumia siku hizi kufunga ni jambo sasa ni jaiz, yafaa kufanya hivyo na atapata ujira. Wa akiduhu yaumu Arafa, na ambayo imesisitizwa zaidi, yani yenye kukokoteza zaidi kuifanya ni siku ya Arafa, ambayo ni siku ya ngapi? Siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Tumeelewana? Arafa ni siku ya 9, maalish. Ni siku ya 9, yaumu Arafa, siku ya 9 li ghairi haj, lakini kwa asiyekuwa mwenye kuhiji. Sawa, kwa asiyekuwa mwenye kuhiji. Sawa. Kwa hiyo siku ya Arafa ambayo fadhila zake zafahamika, Na Mtume sallam anasema ahtasibu ala Allah annahu ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sana allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Kwa hiyo sababu na Mtume na nataraji kwa Allah, dhania kwa Allah kwamba siku hii inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao, kama tulivyotoa tafsiri mwanzo. Maana ataweza kufunga yaumu Arafa ambao ni siku wa mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja ambao ni mfungo tatu Kiswahili tunaita, basi atafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Lakini tumesema haya ni madhambi nini? Madhambi chini ya madhambi makubwa. Ndio tuliwahi kuelezea madhambi makubwa ni yapi. Ni kila dhambi ambalo ameahidiwa mwenye kulitenda dhambi hilo moto, au dhambi linafungamana na haddi, au dhambi analaaniwa atakayetenda, au ameghadhibikiwa na Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana vizuri eh? Ili naingia katika kabira, zina, ghiba, uongo, kunywa pombe na mengineyo, kuacha sala, kudhulumu mali za watu. Haya ni mambo ima utayakuta yameahidiwa moto mwenye kufanya hivyo, au amelaaniwa mwenye kufanya jambo hilo, sawa, kama vile kuunganisha nywele na kadha, mwanamke au mwanamume akaunganisha nywele zake, na mengineyo katika madhambi ameahidiwa laana, au ghadhab, ameghadhibikiwa mwenye kufanya hilo, hiyo ni kabira. Kwa hiyo ni duna alkabira. Kwa tumesema kwa asiyekuwa mwenye kuhiji ni sunna kufunga hiyo yaumu Arafa, kwa maana yule ambaye yupo katika hija ni makruh kufunga siku ya Arafa, ni makruh. Sawa. Ama kwa asiyekuwa mtu ambaye yuko hija ni sunna tu muakkada, ni sunna imekokotezwa mtu afunge. Sawa. Wa afdaluhu, na bora ya funga hizo za sunna, saumu yaumin wa fitru yaumin, ni kufunga siku na kufungua siku. Yani bora ya funga za sunna ni mtu kufunga leo akafungua kesho, akafunga kesho kutwa akafungua mtendo huo, hivyo hivyo. Na hii ni saumu nini? Inaitwa saumu gani? Saumu Daud. Kwa kuna mtu alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea masala zima ya funga, akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yule bwana akatajiwa funga, akaambia Bwana Mtume, inni atiku akthara min dhalika, mimi naweza zaidi ya hapo. Kwa Bwana Mtume kama sumu yauman wa aftir yauman fadhalika afdalu siyam wa huwa siyamu Daud. Funga leo, funga siku moja, fungua siku ya pili, na hiyo ni bora ya funga, nao ni siyamu Daudi. Kwa hii ni katika sunna na ni afdalu siyam. Na mtu anaweza kuuliza, je, Bwana Mtume kama ni bora ya funga alikuwa akifunga? Si lazima kitu bora Bwana Mtume alichokitaja lazima akifanye, na haimaanishi kutokufanya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba alikuwa na kusur katika ibada. La, yeye ameshughulisha Bwana Mtume, ana mambo makubwa zaidi kuliko haya. Lakini katika funga, bora ya funga ni kufunga leo ukafungua kesho, ukafungua kesho, funga siku ukafungua siku. Na hii si la ajabu. Alipokuja yule mtu msikitini akiswali peke yake, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man yatasaddaq li hadha, Mtaweza kuuliza kwa nini asinge kwenda kuichukua ile sadaka yeye? Kwa sababu sikunatakiwa watu fi dhalika falyatanafasu. Kwa hiyo hapana, yani yeye pale kukaa akahadithia watu ahadithi akawafundisha watu ni bora kuliko lile. Sawa. Wa afdaluhu sawmu yawmin wa fitru ish yawm, wa yukrahu ifradu Rajab, na ni makruhu kupekesha mwezi wa Rajab mtu akawa anaufunga, maana afunga Rajab makruhu, sababu ni mwezi katika miezi ambayo watu katika jahilia kabla al-Islam walikuwa wakiuadhimisha ni mwezi wa Rajab, ni katika miezi mitukufu, lakini ni makruhu mtu akaufunga mwezi wa Rajab pekee. Sheikh Uthaymeen anasema kama atafunga Rajab na Shaabani asiimalize, sababu Shaabani sio sunna kuimaliza, naam, sio vibaya, lakini si kuipekesha kwa maana ya kuadhimisha mwezi wa Rajab wote mtu akafunga, bali kuna watu wanafunga Rajab yote na Shaabani yote na Ramadhani yote. Hii ni kujikalifisha. Wengine wanaona kama kufanya hivyo ni sunna. La, sio sunna, ni bid'a. Sawa. Waljumua, na vile vile ni makruhu mtu kuipekesha funga ya siku ya Ijumaa, yani akafunga Ijumaa, makruhu kwa hadithi zilizokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Afwan, yani kukesha Rajab,
Ndio
yani kufunga siku moja katika mwezi wa Rajab.
la mwezi wote Rajab nakusudia, yani bisawm, kwa maana mtu, kuna watu wanafunga mwezi wote wa Rajab haache siku, ni makruhu. Sawa, upo. Waljumua ay ni makruhu vile vile kuipekesha Jumaa. Qala alayhi salatu wassalam, la tasumu yawma aljum'a illa an tasumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, msifunge siku ya Ijumaa isipokuwa mfunge hiyo Ijumaa na siku kabla yake au na siku baada yake. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la takhussu yawma aljum'ati bisiyamin wala lailataha biqiyamin. La takhussu yawma aljum'a, msihusishe siku ya Ijumaa, yani mchana wa Ijumaa kwa bisiyamin, kwa funga, wala lailataha, wala pia msihusishe usiku wake biqiyamin, kwa kusimama. Kama mtu akawa anafunga Ijumaa, sababu Ijumaa ni siku bora anaiona, kwa hiyo anafunga Ijumaa alafu usiku anasimama, kwa maana asimama kwa sababu ya Ijumaa na anafunga, anaifunga Ijumaa, ili alifaa. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika wake zake alifunga siku ya Ijumaa, akamuuliza asumti ams, je, umefunga jana? Qalat la. Qala atasumina ghadan, je, utafunga kesho? Qalat la. Qala aftiri. Kama ni hivyo hujafunga jana Alhamisi wala hutofunga kesho Jumamosi, fungua, usiifunge Ijumaa peke yake. Kwa tumeelewana? Kwa sunna ni kufunga, kama utafunga siku ya Ijumaa ufunge Alhamisi na Ijumaa, unafunga yako utakufunga lillahi tabaraka wa taala, au Ijumaa na nini na Jumamosi, lakini usifunge peke yake. Je, kama ataifunga siku ya Ijumaa sio kwa kuihusisha, lakini labda siku hiyo amepata faragha fulani akaamua tu afunge. Naam, kwa hadithi hii Bwana Mtume sallam alomwambia mkewe katika wake zake, asumti ghadan, asumti ams, je umefunga jana? Akasema la. Satasumina ghadan, utafunga kesho? Akasema la. Bwana Mtume akamwambia aftiri. Kwa hiyo ni bora mtu kutokufunga siku ya Ijumaa. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen anaona kwamba kama itakuwa mtu labda ni mfanyakazi Na hiyo kazi hawezi kufunga, lakini siku hiyo anapumzika, ataka afunge lillahi tabaraka wa taala, si kwa kukosa Ijumaa, ni kwa sababu kapata faragha. Nasema la ba'sa bidhalika. Wasabt ay kadhalika kuihusisha siku ya Jumamosi, ni makruhu kuihusisha siku ya Jumamosi kwa hadithi la tasumu yawma sabti illa mafturida illa fi mafturida alaykum. Sawa, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa kwa nini? Kwa lile jambo ambalo au kwa ile funga ambayo mmefaradhishiwa. Labda kama kuna funga ya faradhi, lakini sunna usifunge Jumamosi. Na hadithi hiyo wamekhtalifiana wanachuoni katika kuisahihisha na kuidhoofisha. Sheikh Al-Albani ameisahihisha, lakini Sheikh Al-Uthaymeen anasema fayuhmalu in sahha ala an-nahy an ifradihi. Hadithi hii inafanywa kazi kama itakuwa, yani kama ndio imesihi kwa wale wanakwenda kwenye kusihi kwamba katazo ni kuipwekesha siku ya Jumamosi, lakini ama kuifunga na Ijumaa na Jumamosi fala basi, kwa kauli ya Bwana Mtume kwa yule mkewe ambaye mkewe ni Juwairia, alipomwambia atasumina ghadan, na ghadan ilikuwa ni siku ya nini? Jumamosi, kwa sababu yeye alifunga siku ya Ijumaa, utafunga kesho, maana Jumamosi. Sheikh Al-Uthaymeen anasema masala haya mtu anaweza kama akaleta maneno kuifunga Ijumaa pekee makruhu na kuifunga Jumamosi pekee makruhu, lakini makruhu mbili zikifungwa pamoja yafaa. Sababu kwa nyinyi mweza mtena maswali haya, lakini kwa wale vijana wa kiharakati wa kishule shule wakikaa kama hivi, wale kule shule wenye akili nyingi, soma soma hesabu, science, basi ndo maswali yao kukwamisha kwamisha darasani. Sasa inawezekana hivyo hivyo. Kwa hiyo jawabu ni kwamba makruhu ni ifrad, kule kuipwekesha, lakini kusanya siku hizo mbili, Ijumaa na Jumamosi, sio makruhu. Na masala haya ni masala yana khilaf kwa wanawachuoni. Wako wanawachuoni kwenda unaweza kufunga Jumamosi kwa hadithi hii kwamba Jumamosi za kufunga, sawa. Na vile vile kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya kuwahalifu nini Wayahudi Nasara, sababu ni siku za furaha zao. Ameeleza bahthi hii Allama Ibn Taymiyyah na kadha, lakini leo si mahala pake. Kama nilivyosema, sifanye wakati mwingine kuelezea mambo kwa upana, yanakuwa nini, yanakuwa saa nyingine anatatiza watu. Washak, na vile vile ni makruhu kufunga ay yaumu shak. Yaumu shaki tumesema katika darasa yetu mwanzoni ni mwezi ngapi? Ni mwezi, yani usiku wa mwezi 30. Wamekhtalifiana wanachuoni, je, ikiwa anga jeupe au likiwa anga lina mawingu? Tumesema kauli rajih, wallahu a'lam wal ilmu inda Allah, yaumu shak ni mwezi ni usiku wa mwezi 30 endapo kuna mawingu. Kwa watu wana mashaka, mwezi utakuwa umeandama au haukuandama, kwa sababu kuna mawingu, yawezekana umeandama lakini hatukuona. Kwa kama kuna shaka, kwa mtu asije akafunga kesho. Tuliwahi kuelezea bahthi kidogo au ya maelezo kidogo katika darasa zetu za mwanzo. Kwa kuifunga siku usiku, yani siku ile ambayo ya kuamkia usiku Lailatu 30, ile ni yaumu shak, kwa maana kufunga siku ile ya mwezi 30 Shaaban ikiwa kuna mawingu, sawa. Kwa hiyo mtu akaona huenda ikawa umeonekana mwezi, kufunga nitakuwa umefunga yaumu shak. Na kukiwa hali ya hewa sawa, bila shaka ukuonekana, utajua tu mwezi haujaandama, kesho tutakamilisha.
Elewana jamani? Wayahrumu saumu al-eidain, na ni haramu kufunga idi mbili, yani kufunga idi ya fitr na idi ile Eid al-Adha. Haifai mtu kufunga idi hizo. Mtume sallam hilo amelikataza kwa hadithi ambayo muttafaqun alayh, halifai. Naha an saumi yawmai al-eidain, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. وخطب عمر رضي الله عنه في ذلك على المنبر وقال هذان يومان نهى رسول الله عن صومهما. Hizi ni siku mbili amezikataza bwana Mtume funga yake, saumi nahar, يوم النحر wa يوم الفطر. Sawa, vile vile muttafaqun alayh. Kwa haya ni masiku ya kula na kunywa, mtu haifai kufunga walau fi farad, hata kama itakuwa funga hiyo ni farad, mtu hatofaa kuifunga siku za nini zaidi wazee. Wasiyamu ayami tashriq, na funga ya masiku ya tashriq ambayo yaliitwa hivi kwa sababu watu zamani walikuwa nyama zile za zilizochinjwa katika hija kwa wale ambao walikwenda na wanyama, sawa, alhadi ambao walikwenda nao wanyama, watu wanapochinja yaumun nahr, zile nyama huanikwa ili zisioze kwa wakati ule wa kizamani, ndio ayamu tashriq. Tumeelewana vizuri eh? Ni mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 10 na ngapi? 13. Haya vile vile haifai kufunga. Haya ni masiku ya Idi. Mtume sallam anasema ayamu tashriqi, masiku haya ayamu aklin wa shar wa dhikrin lillahi azza wa jalla. Vile vile ni masiku ya kumtaja Allah. Hadithi imetoa Imam Muslim. Masiku ya tashriqi ni masiku ya kula na kunywa. Kwa hiyo siku ile ya mwezi 10 ambayo ni yaumu Eid yenyewe haifai. Mwezi 11, 12, 13, sawa, vile vile haito nini? Haitofaa baada yaumi nahar. Kwa ni mwezi 11, 12, 13, kwa hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Illa Sheikh akasema illa an dami mut'atin wa qiranin, isipokuwa yule ambaye atakuwa amekosa mnyama kwa mtu ambaye amehiji hija aina ya hija ya mut'a, yani hija ya tamattu, samahani, hija ya tamattu au hija ya qiran. Manasik ziko za aina tatu. Ima mtu anakwenda hija, anahiji hija tu, na hiyo inaitwa al-ifrad. Au mtu anakwenda anaambatanisha yale matendo ya hija pamoja na matendo ya umra, ambao matendo ya umra ni tawaf na nini na astai wa madha walhalq walqasr. Haya pia sielezei sana, sio mlango wake, hatujawahi kusoma kitabu masala ya hija hata siku moja, waweza sizue maswali. Kwa mtu ambaye anayaingiza matendo ya umra na hija pamoja anayafanya, ni aina hii ikisomeshwa mtu ataelewa. Leo huwezi kuelewa. Huyu anatakiwa awe na mnyama, na yule aliyofanya hii ni qiran, kuambatanisha. Aliyofanya tamattu ni yule mtu ambaye anakwenda anafanya umra katika masiku yale ya haji, alafu anahalalika, anatulia, alafu anakuja kuhirimia tena hija. Kwa hiyo amekwenda muda, amewahi kufika kule, akatekeleza umra, akahalalika, Akatoka nje ya miqat akasubiri siku kama ni mwezi 8 au kadha, akahirimia akaingia katika matendo ya haji. Huyu tamattu, maana tamattu ni kustarehe, yani alifanya akapumzika alafu akafanya ibada nyingine. Huyu pia atakiwa awe na mnyama. Sasa yule ambaye hakupata mnyama, faman lam yajid fasiyamu thalathat ayyam fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka ish asharatun kamila. Kwa zile siku tatu ndio anaruhusiwa kuzifunga toka alipotoa ihramu ya umra, na mwisho wake ni mwisho wa masiku matatu ayami tashriq. Kwa sasa kama aliamia hakufunga huko, ndio mwisho wake anaruhusiwa kufunga hizo ayamu tashriq. Tumeelewana eh? Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sawa aliruhusu kwa hadithi ya Aisha na hadithi ya Abdullah ibn Umar annahuma qala lam yurakhis fi ayyam at-tashriq an yasumanna au an yasumanna. Bwana Mtume sallam hakuruhusu an yasumanna, mtu kufunga, illa liman lam yajid alhadiya, isipokuwa kwa yule ambaye hakupata nini mnyama. Sawa, anasema Aisha vile vile na Abdullah ibn Umar lam yurakhis fi ayyam at-tashriq illa an yasumanna liman lam yajid alhadiya, isipokuwa afunge yule ambaye hakupata nini, hakupata mnyama. Alhadi ni yule mnyama ambaye mtu anakwenda naye katika hija, na hiyo wanasema ni marfu hukman. Kwa hiyo mtu kufunga yale masiku matatu alioambiwa, thalatha ayafunge fil hajj wa sab'a ish idha raja'tum, ukifika nyumbani wazifunga kama ulikosa mnyama. Kwa yule ambaye amefanya hija ya ifrad hana haja ya kunini, ya kuchukua mnyama. Sawa. Kwa hiyo haifai mtu kufunga masiku hayo, masiku ya ayamu tashriki, sawa, isipokuwa sawa yule mtu ambaye tumesema natakiwa alipe damu ya mnyama ambaye hakumtoa, kwa yule aliyokwenda hija imma ya tamattu, ambao tumesema hija hii anafanya umra, anahalalika, kisha anakuja kunuia tena kufanya hija, huyu atakiwa na mnyama. Au yule anaombatanisha matendo ya hija na nini na umra pamoja, kwa akawa amekosa mnyama, huyu atakiwa kufunga siku tatu. Kwa hiyo kama itakuwa hakuzifunga mwanzo, ikabidi azifunge mwezi 11, 12 na 13, ndio hivyo. Lam yurakhis fi ayami tashrik an yusumna. Sahihi ya maneno haya hii hapa anisumbua katika kitabu ilivyoandikwa, lakini an yusumna kufungwa, sawa, kufungwa yale masiku, si kwa maana ya binaa lilmaalum, itakuwa hii ni binaa ala man lam yusamma fa'iluhu, an yusumna Mtume sallam hakuruhusu kufungwa masiku hayo illa liman lam yajid alhadiya, isipokuwa kwa yule ambaye hakupata nini? Hakupata kupata mnyama. Huyu ataweza kuyafunga masiku hayo. Sawa? Tumeelewana? Waman dakhala fi fardhi, na yoyote atakayeingia katika funga ya faradhi, katika jambo la faradhi, ibada ya faradhi, faradhi ambayo ni muwassal. Waman dakhala fi fardhi muwassa'in, atakayeingia katika faradhi ambayo ina muda mrefu, haruma qat'uhu, ni haramu kufanyaje? Kuikata. Mfano swala baina dhuhur, swala dhuhuri na wakati mrefu, lakini ukawa waswali baadaye ikapigwa simu ukaikata, dhuhuri bado ipo, ngoja nikate nipokee simu nitakuja kuswali baadaye. Kwa nini ametaja hivi? Ili kuondoa wakati nini finyu, sababu kwenye wakati finyu mara nyingi mtu anaweza muda usiokanipita, kwa siwezi kuikata ibada hii. Lakini kuikata wakati finyu, kuikata ibada ya faradhi wakati mfinyu, hilo ndo jambo halitofaa nini, halitofaa zaidi, min babi aula. Kwa ndio maana Sheikh ametaja yule yote atakayeingia katika faradhi ambayo katika wakati muwassa. Sawa, tumeelewana vizuri. Haruma qat'uhu, ni haram kukata, illa kama itakuwa, nasema wanachuoni, kimfano swala, wewe ulikuwa swali peke yako swala dhuhur, watu wakaja wakakimu jamaa, ukakata swala yako ukaingia katika jamaa ili upate bora zaidi ya jamaa kuliko kusali peke yako, illa faa. Au mtu akakata kwa jambo la dharura, labda mtoto unamuona anaingia kwenye moto, ikabidi kwamba uchukue muda mrefu umuokoe, inawezekana umuondoe na kata, au kuweza kukata swala, lakini si kukata swala tu. Wala yalzamu fi nafli, wala sio lazima katika nini, katika sunna. Mfano mtu anafunga sunna, fika mchana, bwana vipi leo, labda kuna chakula akipenda bwana leo kuna bokoboko, na umefunga siku hiyo. Hii ni sunna, sio lazima kuendelea, maana waweza kufanyaje, kuikata kwenda ukajitia bokoboko. Lakini kama siku hii ilikuwa ni funga ya lazima walipa, haitofaa. Tumeelewana? Hata kama siku ziko nyingi mbele naweza kuja kuilipa tena, madamu hii ni jambo la faradhi usikate, ila kama kuna dharura ile ile ya kisheria. Na vile vile swala ya sunna, mfano mtu waswali alafu mama akakuita, labda mama yako mgonjwa kadha, au kaja ana haja hajui kama waswali. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen amefanya tafsiri, kama mama yako anachukia ukimwambia nilikuwa na swali lakini nimekata swala ya sunna, basi bora uendelee. Kama mwingine kama sunna anaona kukata si neno, kata, kausikilize mama, utakuja kuiswali ile sunna. Kuna watu wengine, kuna bwana mmoja nilimuona akiswali, sikujua ile sunna au faradhi, lakini ikaita simu afa akaitoa, afa akacheki, naona kaacha sawa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa sijui vipi ilikuwa tena mchongo huo, kuna jambo hapa huyu mtu huyu sipompokelea hapa huyu ndio nimempoteza bwana, akakata swala. Kwa ni makruhu, anasema kama hakuna haja, sio jambo la lazima kukata swala au faradhi kufungua au sunna samani kufungua saumu ya sunna. Tumezungumza swala la sunna nafsi, swala la faradhi shamaliza, haifai kufanyaje, kukata ibada yoyote ya faradhi. Tumeelewana? Haifai ila kwa maana dharura za kisheria kama tulizitaja. Ama ibada ya sunna yafaa fanya hivyo, lakini ni makruhu kama pia hakuna jambo Lenye maana kufanya hivyo, kakata tu wewe, basi bwana.
Kimeingiaje hapo bwana sielewi.
Kimeingiaje? Kimeingia, ina maana yake. Kina maana yake kwamba mtu, tunazungumzia funga, kama wewe umeingia katika funga kimfano ya qadha, tumeelewana? Kwa sababu tunazungumzia masala ya funga za sunna. Sasa funga ya sunna anataka kuonyesha kwamba au ibada yote ya sunna unaweza kufanyaje? Kuikata. Vile vile kama mtu amealikwa walima, ima anaweza akaenda akamwombea dua alomwalika, au akiona huyu ni kila kwake namuunga ndugu yangu anapata mahaba. Sunna kama ya Jumatatu mtu anaweza kufanyaje? Kufungua. Ndio maana kina faida yake, umeiona sasa. Anaweza kufungua akala walima. Lakini kama amefunga siku hiyo funga ya lazima, ima ya nadhiri au ya kafara au alikuwa ana qadha, haruhusiwi kufanyaje? Haruhusiwi kufungua. Tumeelewana? Umeelewa sasa? Wala qada'u fasidihi illa alhajj. Wala vile vile sawa, hailazimu mtu kulipa kitu kilichofisidika katika sunna isipokuwa haji. Kwa maana wewe ulikuwa wafunga Jumatatu alafu ikafisidika, ni lazima uilipe? Yani haimlazimu kulipa. Ulikuwa waswali kablia ukafisidika, kwa maana labda ukaikata kwamba itakulazimu lazima ulipe, ulishaingia kwenye swala. La, hii ni sunna. Illa alhajj, isipokuwa kama wewe ulikuwa wahiji hija ya sunna, ulishawahi kuhiji hija ya faradhi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ikafisidika ile hija, basi itabidi uilipe. Itabidi ufanyaje? Uilipe hiyo hija hata kama ni ya sunna. Tumeelewana vizuri? Inshallah. Naona kama muda umekwenda. Kwa hiyo wanasema kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa atimmu alhajja wal umrata lillah, kwamba aya hii imeteremka kabla ya kufaradhishwa haji. Kwa mtu ambapo ameianza haji au umra lazima aitimize, na hija imefardhishwa mwaka wa 9 au mwaka wa 10 baada ya. Unaona? Naam. Waturja Lailatul Qadr fi al-ashr al-awakhir, na hutarajiwa usiku wa Lailatul Qadr katika masiku 10 ya mwisho min Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Wa autaru akidu, wa autaruhu akidu, yani akidun, na yale masiku ya witri katika hayo masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani yamekokotezwa, yani maanake ndiyo sana hupatikana Lailatul Qadr. Wa lailatu 27 ablagh, na mwezi 27 ndio ablagh, yani ndio ambao inaonekana kuipata Lailatul Qadri ndio jambo la karibu mno. Wayadu fiha bima warad, na ataomba ndani yake yale yaliyokuja katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tupo hapo jamani. Sheikh ametaja Lailatul Qadr. Kipengele hichi anasema Sheikh Uthaymeen kama vile ilikuwa haifai kutajwa hapa, itaja katika mlango wa itikafu utakuja, lakini ndo amekitaja. Kwa utakuja kuielezea, inabidi kwa sura hii darasa itakayofuata tuelezee Lailatul Qadr.
Tuielezee Lailatu Alqadr, alama zake kwa dalili zilizothibiti, fadhila zake, sawa.